Mashariki PCEA limezindua kampeni ya kitaifa dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu, huku upatikanaji wa dawa hizo ukiwa bado changamoto nchini. Viongozi wa kanisa hilo wanasema matumizi ya dawa za kulevya yamekuwa tishio kwa vijana na maendeleo ya nchi. Wamewataka watunga sera kuimarisha sheria dhidi ya walanguzi wa dawa za kulevya. Afisa wa Brigade Tabitha Boro aliwataka wazazi kuimarisha maadili mazuri na watoto wao, akisema watoto huiga tabia za wazazi wao.
To, in addition to doing all these other economic labor, all those legal things, we also must have a values function, a strong values function that includes having a sober nation. Because a sober nation is when you get people creative, is when you get people hardworking, because that is a big part of what we need, sobriety, that value and other values as we go to the future.
Young people today, they're facing different challenges, living up with social media, also the challenge people trying to sell them drugs and other ways they can maybe get up to mischief. And as I said, I think the Boys Brigade gives them a positive destination, so it's a safe place to be. They can meet friends, develop new skills, and hopefully that will divert them from some of the problems in society.
When the parents go out with the children, they usually take whatever they take. If it is beer, if they are smoking, they smoke, not fearing that they are together with their children. And the children always take what they take from the parents or what the parents are doing. That is what they usually take home, and it is really affecting them.
Tie NACADA nguvu na DCI na machifu wetu wapatiwe nguvu ya kushika watu wote wanauzia watoto wetu madawa na pombe, kwa sababu tutapoteza watoto wetu. Unakuta mtoto anasoma lakini amekunywa pombe, na baadaye tutakuta hatuna watoto ambao tutaachia hii.